Kweli katika CUF tuna mgogoro ambao umepandikizwa, si mgogoro hasa ambao umechimbuka katika CUF, ni mgogoro wa kupandikiza kwa kumtumia kibaraka Ibrahim Haruna Lipumba. Na ni kweli nimeshuhudia katika kipindi hichi katika chaguzi ndogo zote, Lipumba kwanza katangaza wazi haungi mkono UKAWA. Kwa hivyo kila pahala yeye ataweka mgombea wake bila support ya UKAWA. La pili ni kwamba je, mbona anaweka yeye tu, nyinyi upande wenu hamweki? Sasa kwanza tusite hapa tuseme kwamba Lipumba unfortunately ndiye muasisi wa UKAWA. Hili nimesema mara nyingi tu. UKAWA ulipoasisiwa mimi sikuweko Dodoma. Yeye na wenye vitu wenzake walikaa wakakubaliana, na bahati mbaya hata ile courtesy ya kusema katibu mkuu wangu ni kubrief yaliyoko huku hakufanya. Pamoja na yote, hata hilo jina UKAWA katoa yeye. Hilo jina la UKAWA kalitoa Ibrahim Lipumba. Na yeye ndio alikuwa msemaji mkubwa wa UKAWA. Sasa leo Ibrahim Lipumba huyo huyo anaposema kwamba tatizo la Maalim Seif anaikumbatia UKAWA, kwanza jiulize, kwani UKAWA kaleta Maalim Seif? Simeleta wewe. Lakini pili, anasema kwamba yeye alijitoa kwa sababu ya Lowassa. Kwani Lowassa nani alimleta? Si pamoja na yeye. Hao wengine wakuwemo, kina nani, kina Patia nenda, kina yeye alikuwemo. Yeye alikwenda kuzungumza naye Lowassa kule kule Dodoma, akamwambia bwana, tunakuhitaji uje kwenye UKAWA. Yeye. Na siku ambayo Lipumba au nani, Lowassa aligotolewa, alijulishwa kwa waandishi wa habari nyinyi kwamba anakuja kwenye UKAWA. Ni Lipumba aliongoza na kusema sasa hivi huyo ni mwenzetu anakuja kwetu. Yeye si Maalim Seif hayupo. Na alipoulizwa, mlipomuuliza nyinyi waandishi kwamba huyu mlisema ni huyu ni fisadi vipi? Akasema hiyo ni swala la mfumo tu. Akija kwetu atasafika, yote atakuwa mweupe. Lipumba huyo. Sasa anaposema kwamba Seif kakumbatia UKAWA na viongozi wa Chadema, sio kukumbatia. Mimi nafuata maazimio ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Na in fact mkutano mkuu wa taifa wetu uliagiza hivyo kwamba tushirikiane na vyama vingi, vyama vingine, kwa sababu hii division miongoni mwetu tunafanya vibaya kana chaguzi. Mkutano mkuu ikatoa azimio kwamba tushirikiane na vyama vingine. Ulipoundwa UKAWA, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa likabariki na kusema kwamba hii ni move nzuri, ni maamuzi ya Baraza Kuu. Sasa katibu mkuu kazi yake ni kutekeleza maamuzi ya vikao vya kitaifa. Hakuna kikao chengine cha Baraza Kuu kilichosema kwamba tujitoe. Kwa hivyo mimi nafuatia msimamo ule ule. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, nasema kwamba kwanza hizi hoja zake ni dhaifu sana. Hebu niambieni, hicho chama kinachokafu cha Lipumba wameshinda wapi? Sehemu nyingi wamepoteza hata deposit. Hata deposit wamepoteza. Uchaguzi mdogo wa Kinondoni mwaka 2015 tulipata kura ngapi?
75,000.
75,000.
Uchaguzi ule 2015 tulipata 75,000. Juzi Lipumba mgombea wake kapata kura 1943. Ndio chama imara hicho. Hicho ndio chama imara kwa Lipumba. Tumsema naongopa. Alafu sema Zanzibar kesi nini chama kimekufa. Ndio anavyoona yeye, kwa sababu zamani Lipumba akija Zanzibar, iwe Unguja iwe Pemba, anapokewa kama mfalme. Barabara zote zinafungwa kwa sababu ya Lipumba. Juzi kapokewa na watu hawafiki hata 40. Akaenda huko alikofanya hicho kikao chao. Waliohudhuria kwenye ukumbi ni watu 169 kwa hesabu, pamoja na mwenyewe 169. Na wote hao wengi, wengine walikuwa ni askari waliovaa nguo za kiraia, waliobaki walikuwa ni wanachama ama wa CCM ama wa ADC. CUF tulipeleka watu 6 kufanya kazi yetu, na from inside tunapata taarifa what is happening there. Lakini Zanzibar tumeendelea, haturuhusiwi mikutano ya hadhara, haturuhusiwi maandamano, lakini vikao vya ndani vinaendelea mtindo mmoja, na kila kikao hawapungui watu 500, 600.